Bado tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR tukiwa katika mabanda ya wadau wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Niko kwenye banda la Bodi ya Nyama Tanzania TMB, na hapa banda la Bodi ya Nyama mnaweza mkaona nyama za aina mbalimbali na visu vya nyama. Tunamhusika mkuu atajitambulisha jina lake kuielezea Bodi ya Nyama ni nini, inafanya nini, kazi zake, hapa imekuja kutuletea nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina ninaitwa Daniel Mushi, ni msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania. Bodi ya Nyama Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia shughuli zote kwenye taasisi ya nyama hapa nchini, kwa maana ya kuanzia kwenye shamba ambapo mifugo inazalishwa mpaka nyama inapofikia mlaji. Na dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba mdau anapata nyama safi na salama. Bwana Pasco akinunua nyama, hiyo nyama iweze kuwa safi na salama. Kwa hiyo Bodi ya Nyama inafanya vitu vitatu vikubwa. Kwanza, kutengeneza miongozo kwa maana ya standard operating procedure, kuisimamia hiyo miongozo, kuhakikisha kwamba kila mdau anafanya shughuli kwa mujibu wa hiyo miongozo ambayo tumeitekeleza. Na la tatu, kuendeleza ukuaji wa tasnia ya nyama. Na tunaendelezaje ukuaji wa tasnia ya nyama? Moja ni kutoa elimu, kufanya kazi na wadau kwa pamoja, kuwatafutia wadau masoko mapya ya nyama na kufanya yale yote ambayo yanaweza kupelekea ukuaji wa tasnia ya nyama. Hivi karibuni nimeona jinsi ambavyo bodi imekuwa ikichagiza upelekaji wa nyama nje ya nchi, kwa maana ya kwamba export. Na wote mnafahamu kwamba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi kwenye kufungua masoko mapya ya nyama inayotoka Tanzania nje ya nchi, na maana yake ni kwamba Tanzania kama nchi tunatakiwa tujipange ili tuweze kuuza nyama kwa wingi kwenye haya masoko ambayo rais wa nchi ameweza kuyafungua. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa Watanzania kwamba tujipange kimkakati, tufanye biashara, tufuge kibiashara, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tuna wafuga ng'ombe, sio tunawachunga, kwa sababu wengi tunafanya uchungaji wa ng'ombe badala ya kuwafuga. Maana ya kufuga ni pamoja na kuwapa malisho yale ambayo yatawafanya waweze kukua kwa kasi zaidi. Na kwenye swala la usimamizi wa tasnia, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, ni pamoja na kutumia vifaa vinavyotakiwa ili nyama inayopatikana hapo iwe safi na salama. Mojawapo ya kifaa ambacho huwa tunatamani au tunaelekeza kiwepo buchani, mahali ambapo wengi tunapata nyama au mboga, ni hiki kifaa cha kukatia nyama. Tunasema lile gogo la mti ni marufuku buchani kwa sababu linatengeneza mazingira ya vimelea kuongezeka kwa kasi na kuchafua nyama, nyama inaharibika. Na mdau anayenunua nyama anatakiwa anunue nyama na sio ugonjwa kutoka buchani. Kwa hiyo tunasema hiki chombo, gogo la plastiki, ndio linalokuwa recommended litumike katika maeneo ya kuuzia nyama. Vivyo visu ambavyo vinaruhusiwa kitaalam, na vyote hivi vinapatikana. Tunashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba vile vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwenye mnyororo wa thamani vinapatikana ili nyama inayopatikana hapo iwe safi na salama. Tukienda kwenye machinjio, machinjio yote ambayo inafanya shughuli za uchinjaji tunatakiwa isajiliwe na Bodi ya Nyama ili tuweze kuisimamia na kuweza kuifikia na huduma. Kwa hiyo sheria ya Bodi ya Nyama ya namba 10 ya 2006 inatamka wazi kwamba mdau yoyote ambaye anafanya kazi shughuli amekazi katika mnyororo wa thamani haruhusiwi kufanya hivyo bila kutambuliwa na Bodi ya Nyama na kusajiliwa. Kwa hiyo hata wewe Bwana Pasco, kama una shamba lako la mifugo inayotoa nyama, unatakiwa usajiliwe na Bodi ya Nyama. Machinjio yoyote iliyoko mtaani inatakiwa usajiliwe na Bodi ya Nyama. Bucha lolote lile linalouza nyama inatakiwa lisajiliwe na Bodi ya Nyama. Na maana ya kusajiliwa ni kwamba tutaitambua, tutaifikia na ujuzi na kuambia namna ya kuiweka ili nyama inayopatikana pale iwe safi na salama. Na tumesogeza huduma zetu kwa wananchi kwa ukaribu. Hivi sasa wale wadau wote wanaotaka kujisajili hawahitaji hata kufika kwenye ofisi zetu. Kuna mfumo wa MIMIS ambao tumeuanzisha. Ukienda tu kwenye mtandao ukigugo hiyo www.mimis.mifugo.gz.co, unafika pale unajisajili mwenyewe, kila kitu unafanya pale, alafu sisi tunaku approve. Na yote hiyo ni kurahisisha utoaji huduma. Vile vile tumeanzisha kanda za Bodi ya Nyama. Bodi ya Nyama mwanzo tulikuwa tunafanya kazi Dar es Salaam peke yake, lakini sasa hivi tuko katika kanda 6. Tuko pale Dar es Salaam, tumeacha kanda ya Mashariki, tuko makao makuu Dodoma, hapa nyanda za juu kusini tupo Mbeya, tupo pale Tabora kwa maana ya kanda ya Magharibi, tupo nyanda za tuko pale Lake Victoria Zone ambao wako pale Mwanza, alafu pia tuko Arusha. Kwa hiyo yote hii ni kusogeza huduma karibu na wananchi, kuhakikisha kwamba mwananchi hatumii muda mwingi kuja kupata huduma kutoka kwenye Bodi ya Nyama.
Watazamaji, nimeanza kuona vitu vizuri vizuri hapa. Hili dude Wale Watanzania ambao bado bucha zetu zinatumia lile gogo, msikubali tena kula nyama kwenye gogo. Ile nyama kwenye gogo, ukikata vile vipande vya gogo vinaingia kwenye nyama. Lazima bucha ziwe za hivi. Kwa hiyo kama mnakuta bucha ya gogo, angalia namba huyu jamaa, mwambieni. Unamwambia yule mwenye gogo, nitakuripoti, utafungwa. Yaani sio atafungwa yeye jela, bucha yake itafungwa. Nani tena ile nyama kwenye magogo? Lakini bucha nyingi mnazoenda siku hizi mnakuta kuna mashine kama hizi za kukatia katia nyama. Zamani nyama ilikuwa inapigwa pigwa na kukata kwa mapanga mapanga, lakini pia sasa kuna visu maalum vya kukatia nyama kama hivi. Samahani msajili, hivi nimeangalia kimeandikwa made in Brazil na vinatoka toka Ulaya. Kuna kitu tunatengeneza sisi au tuombe vya tutengeneze, alafu sheria ilazimishe kila bucha tukute kisu hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama bodi ya nyama tunafanya kazi na wadau wengine, tunashirikiana pia na taasisi nyingine za hapa nchini. SIDO wanaweza kutengeneza kisu kama hiki kwa maelekezo ambayo tumewapa. Kwa hiyo hii tumetoa tu kama mfano, lakini ukweli ni kwamba hapa Tanzania tunaweza kutengeneza visu kama hivi. Kwa hiyo upatikanaji wa hivi visu sio shida, ni swala tu la kupata taarifa sahihi. Sisi bodi yetu ya nyama, ukitaka kuwa na swali, kama una swali lolote ndugu yangu Pasco, ukienda kwenye tovuti ya bodi ya, ukisema tu bodi ya nyama, ukienda kwenye tovuti andika tu bodi ya nyama Tanzania, itakupeleka kwenye peji yetu, kuna namba zetu za simu, mawasiliano yote tunaweza tukakupa, na pamoja na kuelekeza mahali ambapo vifaa hivi vinapatikana. Wadau wote wanaofanya kazi katika mnyororo wa thamani tunashirikiana nao, tuna namba zao za simu na tunawaelekeza namna nzuri ya kuweza kufanya hivi. Tumeshirikiana nao tukawaelekeza vile ambavyo vinatakiwa, lakini ukweli ni kwamba tunaweza kuzalisha hapa kwetu pia. Asante sana.
Watazamaji, tukitembelea bodi ya maziwa wanalalamika kwamba bwana, Watanzania hawanywi maziwa yanavyostahiki. Tukitembelea bodi ya kahawa, Watanzania hawanywi kahawa inayostahiki. Hata tukitembelea bodi ya chai, Watanzania hawanywi chai inavyostahiki. Wenzetu wanakunywa chai asubuhi, mchana, jioni. Anytime is tea time. Upande wa nyama, tunakula nyama ya kutosha inayostahiki, ama pia na wewe bodi ya nyama utasema Watanzania tuli nyama inayostahiki?
Ndugu mtangazaji, ni kweli Watanzania hatujala nyama ya kutosha. Mapendekezo au kitaalam tunatakiwa angalau Mtanzania mmoja, mtu mzima kama wewe Pasco, ule nyama kilo 50 kwa mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini kwa wastani, kwa hesabu tulizonazo, kwa taarifa tulizonazo, una average ya kilo 15 tu. Kwa hiyo kuna kilo kama 35 hivi bado hatuli. Kwa hiyo tunatakiwa tule nyama ya kutosha. Lakini nataka niseme kwamba hii kilo 15 ni wastani. Wapo wanaokula zaidi kutokana na uwezo wao wa kifedha, lakini wapo ambao hawali kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kuona ni kwamba wote, yule anayekula kidogo kabisa ale basi kilo 50 kwa mwaka. Kwa hiyo ndugu yangu Pasco, hatujala nyama ya kutosha wa Tanzania. Na niseme nyama ndio njia rahisi sana ya kuondokana na utapiamlo, kwa sababu nyama ina virutubisho karibu vyote ambavyo vinahitajika kwa mwili wa binadamu uweze kufanya kazi sawa sawa. Na ukiwa na afya njema kama ndugu yangu Pasco, haunyemelewi na magonjwa na taifa linakuwa ni taifa lenye watu wenye nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku uzalishaji utaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo tule nyama ya kutosha ili tuweze kuwa na nguvu kazi ya kutosha, taifa lisonge mbele. Asante sana ndugu yangu Pasco.
Jamani watazamaji, naomba msichanganyikiwe kidogo, kwa sababu kuna watu wanasisitiza hapa. Unamuona hata mwili wake unaonekana kama ni mwili wa kinyamanyama. Wataalamu wanasisitiza wengine kwamba jamani, tusile mno nyama, nyama sio kitu kizuri. Jamani sikilizeni, hii inaongea kwa sauti ya chini wasisikie wenyewe. Wale ambao wanaogopa kula nyama, wazungu na miili yao, sisi Waswahili miili yetu nataka nyama sana.